Timu bora barani Afrika na timu kubwa.
Hapana, yaani timu nzuri, lakini leo hii
Huwezi kuifananisha KenGold na Tabora, mdogo wangu.
nakwambia dada yangu nakwambiaje?
Huwezi kakaangu, huwezi, huwezi, huwezi.
Sio katika na Tabora, nakwambiaje? Light kama Zawadi Gift Mauya asingepewa kadi nyekundu, leo hii ingetokea zahama kwenu.
Ingetokea nini? Hakuna cha kutokea zamani. Sikiza nikwambie. Yaani kwenye ligi hii ya Tanzania sasa hivi, msimu wa 2024-25.
Ndio.
Yaani achana, hakuna cha kigogo, hakuna cha kimbao, hakuna cha kimeza, hakuna cha kinani. Yaani hata bodi ya ligi na TFF wanajua kabisa Tabora United is the best katika ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara.
Kabisa ubora, lakini tunachoshukuru, najua tunachoshukuru
Umeshanielewa? Shida yako mkoko, nikwambie, usipoizungumza vizuri Tabora na usipoikubali Tabora utashuka daraja kakaangu.
ndio. Mimi umesikia sister?
Lazima ukubaliane na mimi kwamba Tabora ndio timu kubwa na Tabora sasa hivi inapendwa.
Umesikia sister? Mimi umesikia, mimi Tabora, sikia, Tabora amemfunga Yanga.
Nyie kwenu.
Tabora sio amemfunga Azam, sawa, lakini ameshindwa kumfunga KenGold. Kwani usiheshimu KenGold?
Sio kama kashindwa kufua KenGold. Sio nikwambie.
Ameshindwa kumfunga KenGold home and away.
Subiri nikwambie. Subiri nikwambie.
Ameshindwa kumfunga Ken
Hiyo sio defense mechanism ya kidharura kiasi hicho.
Hamna.
Umeshanielewa?
Kwa sababu
Ipo hivi. Nisikize nikwambie. Mimi cha kwanza nawapongeza sana wachezaji wangu. Walikuwa ni wachezaji wazembe wazembe, leo tulikuwa tunapoteza mechi. Umeshanielewa? Sisi tumeenda kucheza mechi hapa tarehe 2 na Simba hapa. Sawa, tukapoteza. Tukacheza tarehe 5 na Namungo, tukashinda. Sawa? Tukaanza safari tukatoka hapa tumeenda kucheza mechi na nani? Mechi na Kagera Sugar. Ushanielewa? Away hiyo distance ya kutoka hapa Tabora mpaka Kagera kila mtu anaijua ni mbali. Sawa? Tumekwenda kupata ushindi wa magoli 2-1. Tumemaliza mechi, timu imeondoka juzi alfajiri. Sawa? Imefika hapa juzi hiyo saa 10 jioni hapa Tabora.
Sasa
Subiri, hapa Tabora.
ndio.
Ushanielewa? Imepumzika jana tu. Ndio imefanya mazoezi jana. Kidogo tunasema mazoezi in such. Yaani wamefanya recover. Leo hii wanaingia kwenye mechi tena mchana saa 8. Kwa timu ya kizembe kizembe, timu ambayo haina wachezaji wazuri, benchi la ufundi nzuri, management nzuri.
Sasa hiyo
Leo tulikuwa tunapoteza.
Sasa
Nyinyi mmetoka kucheza mechi tarehe ngapi? Nyinyi mmecheza mechi tarehe 4, sio tarehe 3.
tarehe ngapi? Tumecheza tarehe 10, tarehe 10.
Tarehe ngapi?
Tumecheza tarehe 10 na Fountain Gate, tumewakanda.
Ehe. Mmetoka pale mkawafunga.
Baada ya hapo hatujapumzika, tumepita njia ya Iringa, ndio njia sahihi, kilomita zaidi ya 1000 mpaka kufika Tabora.
Ehe. Ehe. Aha. Mhm.
Tumezunguka, tumefika hapa, tumechoka, tuko hoi, na tumekuja kucheza mechi leo hii na tumepata alama moja, na tukapata alama hizi isingekuwa.
Mhm. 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 Hamwezi kupata alama 3 kwa Tabora.
Sikia nakwambia, mimi nawashukuru sana.
Nisikilize nikwambie. Hakuna cha Gift Mauya wala cha Gift nani.
Umesikia mimi umesikia dadangu, nakwambiaje, KenGold ya sasa sio KenGold ile ya zamani.
Haki ya Mungu.
Nakwambia haki ya Mungu tena nakwambia, sababu KenGold ya sasa sio ya kuchezea chezea.
Ehe. Na mimi nawapongeza, sawa, kwa sababu sasa hivi mmefanya usajili mzuri kwenye dirisha dogo, sawa, Na wachezaji wameanza sasa kuingia kwenye mfumo.
Ndio. Unaionaje KenGold? KenGold unaionaje?
Ni nzuri, ila kushuka mshuki daraja.
Saizi KenGold unaionaje? Hatuwezi kushuka daraja.
Amshuki.
Tunakwenda, nakupa hesabu. Tuna point 10 sasa hivi. Tunakwenda kumfunga Kagera.
Kalkuleta hizo, kapiga kalkuleta na wenzako wa Jangwani.
Sikia, sikia nakwambia
Jangwani, wale wa Jangwani waliokosa klabu bingwa.
Kagera anakuja 13.
Ehe, kalkuleta hiyo. Ehe.
KMC anakuja Alicho Kuchuku 16.
Ehe, 16. Ehe.
Tunakwenda JKT pale, tunakwenda kuchukua.
Kalkuleta yako ndefu.
Sisi tutachukua alama. Yaani sisi tunachotaka sisi kwa hivi sasa michezo iliyosalia yote tutachukua alama.
Ehe.
Isipokuwa nyinyi ndio kidogo mleta ushindani kwenye ligi. Lakini baada ya hapo mimi nakushukuru sana.
Kila la heri. Mimi nakwambia hivi, hautoshuka daraja.
Siwezi kushuka daraja.
Sema amen.
Amen. Na siwezi, yani sio kwamba mimi siwezi kushuka daraja.
Haushuki daraja. Sikile? Yaani haushuki daraja.
Ndio.
Na playoff hauchezi.
Kabisa kabisa.
Ukikaza, ukipambana.
Sio nikikaza, mimi timu ipo.
Yaani ukipambana timu najua unayo. Sawa eh?
Timu ipo sasa hivi, timu ipo.
Timu unayo, lakini Bwenzi namchukua dirisha kubwa.
Sasa timu hawezi kumchukua. Sema Chobwedo kanifunga.
Asante.